Kwa jina naitwa Juma Farijala, mzaliwa na mkulia Dodoma hapa mjini na wazee wa chama, na ni mchambuzi wa masuala ya siasa na kiuchumi. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza watendaji na watumishi wa Ngasa TV kwa kazi nzuri katika media yao, kwa sababu vitu vyote wanavyovifanya huwa ni vya ukweli, uhakika, havina majungu wala havina fitina. Mtu anakuwa anasoma kwa uwazi na uhakika. Leo Watanzania wenzangu, ninapenda kuzungumzia swala la mkataba wa bandari. Mkataba wa bandari ni swala ambalo limekuwa gumzo kubwa sana kwa Watanzania na wananchi wote kwa ujumla. Lakini mimi nikipongeze chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba katika maamuzi ya kukubali kuweza kuwekwa kukodishwa bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya manufaa ya wananchi na Watanzania kwa ujumla. Pili, na wapongeza wabunge wote kwa ujumla kwa kupitisha mswada huu kwa kauli moja kwa ajili ya ukodishwaji wa bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam inapokodishwa itakuwa ina manufaa makubwa sana kwa Watanzania na pia kwa ajili ya ajira kwa vijana na wananchi kwa ujumla. Ukiangalia kwa undani, hasa wanaojaribu kupinga swala la uwekezaji wa bandari ni viongozi ambao wote wamekwisha kuwa katika chama na serikali. Ukichukua kwa vitu vifupi sana, tuweze kuiga mfano mdogo kwa kiongozi ambaye amestaafu, waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda, ametulia, sio kwamba hivi vitu havifahamu, anavifahamu vizuri sana, lakini ameweza kutulia kwa kuweza kutoa ushauri na nasaha kwenye chama na serikali, na hata viongozi wa chama na serikali wanamtumia kwa ajili ya kuomba ushauri kutoka kwake. La pili, ningeweza kuzungumza kwamba viongozi ambao wote walipita katika madaraka, tukichukua kwa mfano balozi ndugu yangu Dr. Wilbrod Slaa, ameshakuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, amekuwa kwenye chama cha upinzani, ameshapewa hadhi na wadhifa ya kuwa balozi nchini Ubelgiji. Lakini katika masuala haya ya ukodishaji bandari, kwa umri alionao na nafasi alizozipitia, mimi ningeshauri kwamba angeweza akakaa akatulia. Kama kuna ushauri angeweza kwenda kufuata chama, serikali, waziri mkuu yupo, makamu wa rais yupo, rais yupo, rais wa Zanzibar yupo, ili kutafuta ushauri na njia na safi ambayo Watanzania watakuwa wameelewa. Hili jambo la kukaa viongozi kama hao kupita kwenye media haina makini vizuri, kwamba tunakuwa tunatafsiri kwa lugha nyingine kwamba ni tamaa ya madaraka na tamaa ya fedha. Lakini kwa kuwapongeza Watanzania wote kuweza kuwa wastamilivu na uvumilivu, swala la bandari tuone matokeo yake na matunda yake. Niwapongeze chama na serikali, viongozi wa chama na serikali, chama changu NEC, halmashauri kuu na kamati kuu kwa kupitisha kwa kauli moja ukodishwaji wa bandari. Pia niwapongeze wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano kwa kupitisha kauli moja kwa kupigia kura kwa kuweza kupitisha swala hili la bandari. Nimuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, wasaidizi wake ambaye ni makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, manaibu mawaziri na wabunge wote washikamane bega kwa bega kwa swala hili liweze kuwa na tija na faida kubwa sana kwa Tanzania, ili watu waondoe manunguniko na hisia tofauti. Asante sana na asante kwa kunisikiliza.
We kwa maoni yako umechukuliaje swala la mkataba kati ya sisi na nchi ya jirani?
Ukweli kwa mimi binafsi swala la mkataba nalichukulia ni kwamba kitu cha kizuri, kwamba waendelee katika mkataba huu uweze kufanya kazi kikubwa sana, tuone matunda ya mkataba huu, lakini tusiweze kukata tamaa kwamba mkataba huu si kweli, si halali wala nini, lakini tuone matunda na jinsi mkataba huu utavyokuwa unaanza na kazi utavyoanza, ndio hapo tutaweza kuwa tunatoa maoni kwamba mkataba huu ulikuwa si halali au si halali. Tusianze kupinga kabla kuona matokeo yalivyo.